Tie makofi Bwana Yesu. Mazuri, mazuri, namaanisha mazuri, mazuri kuliko hayo. Mpatieni Bwana vigelegele na shangwe na utukufu, tumpatie Yesu. Haleluya. Mnaweza kuketi weponi mwa Bwana. Nataka kuchukua nafasi hii kumshukuru mama yetu mpendwa ambaye aliniambia wewe usirudi, hata kama wengine wanarudi, wewe usirudi, uwe nasi Jumapili. Alafu Pastor Gideon naye akanihack jana, akaniambia uwe nasi kwa praise and worship, mkutano wa praise and worship. Na namshukuru Mungu kwa sababu alikuwa baraka kwetu jana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nachukua hii ni nafasi ya heshima mno kupewa madhabahu kama haya ili kuhudumu. I don't take it for granted. Na ninaomba neema kutoka kwa Bwana ili nikaweze ikiwezekana ku keep the standard of this grace here. Hallelujah. Natoka Kinango, wachache niliwaaga nikijua kwamba nitakuwa kwa mkutano kisha nirudi, lakini baadaye niliwapigia simu kawaambia sitakuwa Kinango leo. Wamenipatia salamu, zipokeeni kwa jina la Bwana. Naomba salamu pia, nitarudi Kinango, nishafanya booking, ninamisi jamii yangu, mke wangu yuko peke yake pale, watoto wote wako shuleni, so sisi wazee ndio twasaidiana pale. Akizunguka huko akipika na mimi nazunguka huko nikifanya jambo lingine. Hallelujah. Na maisha yamekuwa mazuri. Sema amen. Kwa hivyo naomba salamu kirudi kule kamwambieje. Amen. Wacha tukaweze kushiriki neno la Mungu kwa haraka katika kitabu kile cha Wafilipi, the book of Philippians chapter 3 and verse 14. Nataka tuangalie hiyo 14, baadaye tutaangalia vifungu vingine, na naamini Yesu anaenda kubariki maisha yetu siku ya leo. Philippians chapter 3 and verse 14. Verse 14 inasema hivi kwa Kiingereza: I press towards the goal for the prize of the upward call of God in Christ Jesus. Hiyo ni New King James Version. Lakini ukisoma Amplified Bible inasema, I press on towards the goal or mark to win the supreme heavenly prize to which God in Christ Jesus is calling us upward. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma pia NLT Bible inasema, I strain to reach the end of the race and receive the prize for which God through Christ Jesus is calling us up to heaven. Nimenakili several translation ili tukaweze kuelewa mambo fulani. Na kuna King James Version ambayo tumeisoma, but this is a bit different. Inasema, I press towards the mark for the prize of the high calling of God in Christ Jesus. Mtume Paul anamwandikia mwanawe ama kanisa la Wafilipi akiwaelezea Msimamo wake wa kimaisha ya huduma, na anatumia maneno kadhaa hapa ambayo they are keywords of this message today. Number one, anasema I press towards the mark. I press on towards the mark. Hii inaonyesha si mwendo wa rahisi, ama kama ni mbio, si mbio za rahisi. Kama ni maisha, si maisha ya rahisi. That word pressing on inamaanisha anatumia nguvu ili afike mahali anataka kufika. Anatumia a lot of energy, a lot of strength. Anaonyesha there is something that is paying for dearly. Hallelujah. Kwa nini anafanya hivi? Ya kwamba anagharimika akitumia nguvu, akitumia wakati wake. Kwa nini? Kwa sababu there is a mark. There is a mark. He has already seen the mark. Hallelujah. Hawezi kukimbia tu kipumbavu pumbavu, haujui waenda raundi ngapi ama mita ngapi ama kilomita ngapi. Lazima kuwe kumewekwa a mark, na hiyo mark ni vizuri uione ya kwamba mwisho wa mbio hizi nafika wapi, nitapata nini. Bwana akufunulie your mark. Hallelujah. Nasema Bwana akufunulie your mark. Si masuala tu ya kuingia mbinguni. Biblia inasema wengine wataenda huko wakiwa na hasara, maana hawatalipwa chochote, ni mbingu peke yake. Hihihi. Biblia inasema matendo yetu yatapimwa kwa moto. Maisha yetu na matendo yako na yangu. Kuna wakati mmoja tutakuwa kwenye mlolongo, kama vile kama unaenda SGR ama kama unapanda ndege, wapitishwa mizigo yako mahali fulani. Ukiwa SGR kwanza ya nusu nusu ni umbwa, umbwa aseme uko salama ndio usongee mbele. Lakini ukienda hapo wapitishwa vitu vyako mahali fulani ukavingojee mbele. Na Biblia inasema matendo yetu yatapitishwa kwa moto, na wengine matendo yao yatachomeka. Naomba Bwana yako yasichomeke. Nasema Bwana Mungu akusaidie matendo yako yasichomeke, maana utajipata mbinguni minus everything, yani hauna chochote cha kutuzwa. Yeah. Fikiria hilo jambo. Tusifikirie kuingia mbinguni peke yake, lakini tufikirie pia kutuzwa. Haleluya! Wakati mwingine anasema naiona ile taji ambayo nitavikwa, na sio mimi peke yake, lakini na wale wote wanaomtumainia Bwana. Nasema kuna mark ambayo Mungu anatuwekea, ambayo hiyo inatupatia more na bidii na determination ya kukimbia mbio za imani. Patie Bwana Yesu makofi. Pressing on. Hata kama kuna shida, press on. Unang'ang'ana, unakaza mwendo. Kwa lugha ya Kiswahili nasema nakaza mwendo. Nimechoka lakini nakaza mwendo. Navunjwa moyo lakini nakaza mwendo. Ninapingwa lakini nakaza mwendo. Siri ni kukaza mwendo. Unakaza mwendo kwa sababu gani? There is a mark. Hallelujah. Neno lingine, hii mark in Greek words ama in Greek language is skopos. Skopos means a goal, ama finishing line, ama a target.
Maisha ya Kikristo yanapasa yawe yameelezewa vizuri maishani mwako, ujue where is your finishing line. And that finishing line will be your motivation, or the target will be your motivation. Maana saa ingine tunapoanza mbio zile ndefu, ile kamba haiwekwi, maana utapita hapo mara kadhaa. Lakini there is a target, unajua unaenda round mara moja, ama unaenda round mara mbili, ama unaenda round mara tatu. So mbio zako, mbio zangu zinapasa ziwe well defined, ili nijue nimemaliza ngapi, bado ngapi, nina nguvu za kumaliza hizo ambazo nimebakisha. Target. Bwana Yesu asifiwe. So Mtume Paulo anasema I am pressing on, nakaza mwendo kwa sababu naona the finishing line. Ninaona mwisho wangu, a goal. Ninajua kazi yangu ni pana kiasi gani. Kwa hivyo anafanya bidii. Alipokuwa hajafikia mwisho, wakati mmoja anatabiriwa na manabii kila mji anaoenda, anaambiwa mwenye mshipi huu akifika Yerusalemu atapigwa, atafungwa. Anasema licha ya kupigwa na kufungwa, hata kuuawa, niko tayari, kwa maana lazima nimalize mwendo, nimalize kazi yangu. Alipokuwa kipofu anaomba, Bwana alikuwa ameshamwambia maeneo lazima aende. Kwanza kwa watu wa mataifa, pili kwa watu wa Israeli, tatu kwa wafalme. Na huku kwa wafalme ilikuwa hataenda kirahisi, ataenda akiwa in chain, asimame mbele za maraisi awashuhudie vile Mungu alimtokezea na vile Yesu alimwambia na vile amelinda imani, amelinda maono, hajayaasi maono ya mbinguni. Jina la Bwana lipewe sifa. Anasema nakaza mwendo ili nifikie mark. Kwa Kiswahili hii mark inaitwa mede. Mede. Mede maana yake ni nini? Ni chumba maalum cha wageni maalum. Ni chumba maalum kilichotengwa kwa wageni maalum. Anasema ninataka nijipate wakati mmoja ni mgeni maalum, niingizwe katika chumba maalum, nikae na Bwana milele. Haleluya. Ninafanya hizi bidii maana kuna chumba maalum ambacho kimetengwa kwa wageni maalum. Bwana akusaidie usiwe tu mgeni bali mgeni maalum, ili uwe katika chumba maalum. Chumba hiki kusudi lake ni wakiwa pale wapige gumzo. Unajua gumzo? Si stori za jaba, wanasema gumzo. Haleluya! Gumzo, tutashare our experiences tulizokuwa nazo hapa duniani. Tutakuwa tunapiga story nzuri nzuri, na waliopatikana nao ni wageni maalum katika chumba maalum. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo neno lingine ambalo tunataka kuliona hapa ama tunaliona hapa is the prize. The prize. Ya kwanza ni pressing on kwa sababu there is a mark, ama kwa sababu kufikia mede. Lakini kuna jambo lingine anasema the prize. The prize which means awarding or being awarded or being rewarded.
The prize, being rewarded, kutuzwa. Maisha haya ya kiwokovu tutaishia kutuzwa. Mtu hajasema amen, sijui hataki hilo tuzo ama hajaelewa hicho Kiswahili cha pwani. Kuna kutuzwa, be given the prize, thawabu. Kwa hivyo Paulo anajua maisha haya ya kuhubiri hubiri, kwenda mji mmoja na mwingine, mwisho wake ni kutuzwa. Nimekuja kukutia moyo dada, ndugu yangu, kwamba kuna kutuzwa. Ndio maana unapasa kupress on, unapasa ukaze mwendo. Nakwambia unapasa kukaza mwendo. Kuna vitu vingi vinavunja moyo duniani, lakini kaza mwendo, kwa sababu kuna kutuzwa ndugu yangu. Siku moja tutakaa na Bwana nasi tutatuzwa kama watumwa waaminifu, kama watendakazi waaminifu. Aliyetupatia vipawa tumevitumia hivyo vipawa, sasa inafikia mahali pa kutuzwa. Mwambie jirani yako utatuzwa, usikate tamaa. Mwambie jirani yako utatuzwa, endelea kukaza mwendo, endelea kukaza mwendo. Kama ulianza kuomba usiache maombi, endelea kukaza mwendo. Kama ulikuwa we ni mtoaji, endelea kutoa, kwa maana utatuzwa. Nasema utatuzwa. Hautatuzwa ni rais wa duniani, unatuzwa na Mungu mwenyewe. Mpatie Bwana makofi na utukufu asubuhi ya leo. Tunapofunuliwa hatima yetu ama our mark, tunapofunuliwa our finishing line, mambo yote yanapoteza thamani katika maisha yetu. Hiyo ndiyo inakuwa ya thamani kuliko kila kitu. Wakati unafunuliwa, bora umefunuliwa, mede yako itakuwa wapi na utatuzwa vipi na utasherekea vipi, utafurahikia vipi? Then other things inakuwa second, third priority. Vingine vinapoteza ladha, vinapoteza thamani kabisa, including your own life. Yesu alisema kama hawezi kupoteza maisha yako kwa sababu yangu, basi hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Lakini Mungu akikufunulia pale utakuwa, yale maisha ya pale baada ya kaburi, ukifunuliwa hivyo, vitu vingine vinapoteza thamani, including your own life. Hallelujah. Na ndio maana utafanya kila kitu uhakikishe umeipokea ile taji. Ndio maana utafanya kila juhudi usikose yale Bwana amekuwekea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo thamani ya ile finishing line, thamani ya ile mark ni kila kitu ulichonacho kiwe kinaweza kukipoteza, uko tayari kukipoteza kwa sababu ya hiyo mark. Ninajua kupoteza si rahisi, lakini Mtume Paulo anasema mambo yale yaliyokuwa ya faida nimeyaona hayana faida kwa sababu ya uzuri unaopatikana ndani ya Yesu. Mambo yale yaliyokuwa ya faida nimeyahesabu kuwa hasara Mengine yamekuwa kama mavi. Mambo yale yaliyokuwa yananipatia heshima nimeyahesabu kuwa kama mavi kwa sababu ya uzuri unaopatikana ndani ya Yesu. Jehova akufunulie pale mahali anataka kukuweka ili uweke vitu kulingana na priority. Jina la Bwana lipewe sifa. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Waibrania 12 fungu la pili. Hebu nataka tuangalie hapo. Hebrews 12 verse 2. Looking unto Jesus, the author and the finisher of our faith, who for the joy that was set before him endured the cross, despising the shame, and has sat down at the right hand of the throne of God. Kwa sababu ya furaha iliyowekwa mbele yake Yesu, akastahimili hata msalaba. Kwa sababu ya furaha iliyowekwa mbele yake. Kwa nini anachukua mwili wa kibinadamu? Kwa sababu ya furaha iliyowekwa mbele yake. Kwa nini anazaliwa mahali pasipofaa? Huyu Mungu aliyeumba kila kitu, ni kwa sababu ya furaha iliyowekwa mbele yake. Biblia inasema akanyenyekea, akauvua utukufu, akavua enzi, akavua heshima, akavaa mwili wa mwanadamu. Na alipojiona kuwa yeye ni kama mwanadamu, akanyenyekea, akawa kama mtumwa ama kama servant. Yeah. Na akatii hadi kifo cha msalaba. Ni kwa nini? Furaha iliyowekwa mbele yake. Ni furaha iliyowekwa mbele yake ndio maana aliweza kukubali kufa msalabani. Alikuwa na uwezo wa kukataa, lakini akamtii Mungu. Akasema mapenzi yangu yasitimie, mapenzi yako yatimie. Na mapenzi ya Mungu ilikuwa ni afe msalabani, kifo cha aibu. Lakini kwa sababu ya furaha iliyowekwa mbele yake akaidharau aibu. Ile aibu ambayo wengine hawangekubali, wangeita maloya na wakatumia pesa nyingi ili wafunikwe wasipitie aibu, yeye akaidharau aibu. Ni kwa nini? Furaha iliyowekwa mbele yake. Nimekuja kukuambia hata wewe kuna furaha imewekwa mbele yako. Nasema kuna taji imewekwa mbele yako, kuna maisha bora yamewekwa mbele yako. Unapasa uidharau aibu kama Yesu Kristo. Akitembea hapa duniani akaanza kutoa mapepo, mapepo yanamtii. Wakora wengine wakainuka wakasema, hehe, huyo jamaa anafanya ishara hizi za kutoa mapepo kwa nguvu za Beelzebubu. Huyo ni ana mapepo mengi, usifuatane naye. Ni mambo ya aibu hayo. Anaambiwa yeye ni chief devil worshipper, ana nguvu za Beelzebubu. Mpaka akawaambia kama ufalme utapingana na ufalme huo huo, ufalme huo unaweza kudumu namna gani? Lakini hata alipoitwa hilo jina hakuvunjika moyo, aliendelea kutoa mapepo, aliendelea kufufua wafu, kwa sababu kuna furaha imewekwa mbele yake. Unaweza tajwa majina ukavunjika moyo. Nimekuja nikwambie usivunjike moyo kwa sababu ya furaha iliyowekwa mbele yako. Unaweza sengenywa ni mtu ambaye hutarajia kusengenye tena hayo masengenyo yakakupata. Usiache kuja kanisani Sababu ya masengenyo, kwa sababu ya furaha iliyowekwa mbele yako. Nataka nikuambie, kwa sababu ya wokovu huu unaweza futwa kazi, ukakosa kazi kwa sababu ya imani yako, lakini hata ukifutwa kazi usikate tamaa, kwa sababu ya furaha iliyo mbele yako. Nimekuja tangaza katika jina la Bwana ya kwamba kila aliyeitwa na jina la Bwana ametengewa furaha, ametengewa makao, makao ya milele na milele. Mshangilieni Bwana jamani. Kwa hivyo unapofunuliwa thamani ya mede yako, kuna mambo fulani utafanya. You will refuse to be discouraged. Utakataa kuvunjwa moyo. Hey, kataa kuvunjwa moyo kama Elisha alikataa kuvunjwa moyo. Kila kijiji akiingia, wana wa manabii wanamwambia, Elisha, je, unajua bwana wako atatwaliwa leo? Anaambia, najua, nyamazeni. Unapasa unyamazishe kila sauti ambayo inakuvunja moyo. Maana saa ingine twaenda makanisani lakini tumevunjika moyo. Hata hapa wako kadhaa ambao wamevunjika moyo, wamejitia moyo tu, wamejikunguta kunguta kuja kwa ibada tu leo, lakini mioyo yao imevunjika moyo. Bwana anakwambia usivunjike moyo kwa yale ambayo unapitia, usivunjike moyo kwa yale mambo unaona, usivunjike moyo kwa yale ambayo unayasikia, usivunjike moyo kwa experience ile unapitia, usivunjike moyo, kwa maana Bwana amekuwekea maisha mazuri. Haleluya. Huwa wanakataa kuvunjika moyo. Mtume Paulo angekuwa ni mtu wa kuvunjika moyo, kwa maana ndugu zake Wayahudi ndio walikuwa maadui zake wa kwanza kumpiga vita kwa sababu ya imani. Kila mahali kuliinuka watu wakampinga. Angetoa pepo angejipata gerezani amepigwa viboko. Kuna wakati akisafiri na meli ingemvunjikia mara kadhaa. Angeuliza, huyu Mungu yuko wapi? Mbona asinilinde ninavunjikiwa na meli? Lakini kila wakati angevunjikiwa na meli, angeogelea ama angeshika mbao akafika mjini ama nchi kavu, akaota moto pale, akajitia nguvu, akaendelea na safari. Kwa sababu gani? Ninakaza mwendo. Mtume Paulo, una shida gani? Ninakaza mwendo. Kuna mahali nataka nifike na nitafika. Sema amina. Sema amen. Kwa hiyo nakataa kuvunjika moyo. Jambo lingine ambalo napasa ufanye, nataka niende haraka haraka. Utafanya juhudi zote kufikia mwisho wako. Utafanya juhudi zote kufikia mwisho wako. Kwa sababu gani? Bwana amekufunulia your finishing line. Yengine utadevelop a desire, tamanio la kufunuliwa ama kupata zaidi, kupata zaidi. You will develop the desire of more of Jesus, more of God. Yani moyo wako utatamani leo Bwana akusaidie zaidi, umpokee zaidi, upokee neema zaidi, upokee utukufu zaidi, more of Jesus. Kila siku hautafikia umefika mwisho, hawezi kwenda zaidi ya hapo. Lakini kila utukufu utakaoinuliwa utamwambia Bwana zaidi, nisaidie zaidi. Bwana anataka utukufu zaidi, na Mungu akusaidie upokee hiyo tamanio. Ukipata hiyo tamanio hautakwama mahali pamoja. Ukipata hiyo tamanio hautatosheka na vile unatumiwa na Mungu leo. Ukipata hilo tamanio utatamani zaidi. Mwambie jirani yako, tamani zaidi ya mbinguni. So ukisoma Wafilipi, utaenda soma 3:13, anasema, brethren, I count not myself to have apprehended or to capture everything, but this one thing I do, forgetting those things Which are behind, and reaching forth unto those things which are before. Anasema msidhani ya kwamba nishapata, lakini jambo moja nimetamani litendeke maishani mwangu ni kusahau yaliyopita na kufuatilia yaliyo mbele yangu. More of Jesus, more of his glory, more of his power. And the last point, utakapofunuliwa mwisho wako utakuwa, you will have the spirit of no returning back. Utapata msukumo wa sitarudi duniani tena. Liwe liwalo, sitarudi duniani tena. Yaani kila mmoja Mungu amsaidie apate huu msukumo ya kwamba kuwe nini kuwe nini, sirudi duniani tena. You know, some of us tume invest a lot in the kingdom. Kutoka ujanani wenu. Najua kuna watu hapa wameokoka kutoka ujanani mwao, wameishi na Yesu kutoka ujanani mwao, wakafikia uzee wao, wakafikia umama wao. Saa ingine wanaitwa shushu sahi, wengine wanaitwa babu. Haleluya. Alafu nyakati hizo sasa ulegee mpaka urudi kwa shetani. Haiwezekani. Isitendeke kwako. Nasema isitendeke kwako, kwa maana you have invested a lot. Kwa hivyo unafikia point ya no turning back. No turning back. Haleluya. Uliokoka usichana wako umefikia mpaka saa hii, pengine umepevuka pevuka katika umri na hakuna ndugu anaye kuchumbia. Usiende na mlaji munguka. Mwanangu, usiende na mvutaji bangi. Usiache Yesu kwa sababu ya kutaka kuolewa. No turning back. Kwa sababu gani? We have invested a lot in the kingdom. Tumeinvest a lot jamani. Tumeinvest maisha yetu. Wengine tumelala maporini kwa sababu ya ufalme. Na Mungu ametenda mambo, libarikiwe jina lake. Lakini kutokee mambo ya kuvunja moyo, sasa tunamwambia shetani no turning back. Kwa sababu I know where I'm going. No turning back. Na ndio mtu mmoja aliimba huu wimbo akasema, nimeamua kumfuata Yesu, nimeamua kumfuata Yesu, nimeamua kumfuata Yesu, sitarudi duniani. Aliyeimba huo wimbo hakuimba akiwa nakula mikate, hakuwa anakula chips, hakuwa ametengeneza maisha mazuri, alikuwa anapitia. In fact, alipata huo wimbo yakiwa maisha yake bado dakika aondoke duniani, lakini bado akasema no turning back, no turning back. Hallelujah. Alikuwa amehubiria watu sehemu hizo za India, na watu wakawa wameokoka, na mfalme wakati huo akamshika yeye na watoto wake na mke wake, na akaambiwa ili aponye maisha yake ni amkane Yesu. Akasema nimeamua kumfuata Yesu, sitarudi duniani. Watoto wake wakachukuliwa na wakaambiwa tunawafuma mishale hao watakufa. Akaenda kwa watoto wake akawaambia, vumilieni, hivi karibuni tutakutana ng'ambo ya pili. Akarudi, no turning back, no turning back. Wakafumwa wakafa. Akawashuhudia vile wanagagaa na uchungu. Akachukuliwa mke wake akasema tunamuua huyu. Akaenda kwa mke wake akamwambia, vumilia mpenzi, tutakutana ng'ambo ijayo sasa hivi. Nimeamua Kumfuata Yesu. Nimeamua kumfuata Yesu. Nimeamua kumfuata Yesu. Sitarudi duniani. Saa ingine tunaweza imba huo wimbo, lakini ukienda kutana na kikwazo hata umesahau kwamba umeimba. Ni kama kawimbo kengine huwa sipendi kukaimba. Maana ninaona ni kama ninamdhihaki Mungu. Yeah? Siondoki hapa usiponibariki. Yeah? Si hata wewe unaimba ya kwamba siondoki hapa usiponibariki, baada huyo na haujabarikiwa. Mpaka Mungu mwenyewe asema huyu jamaa yukoje huyu? Hallelujah. Mungu atusaidie tufikie hii point ya no turning back. No turning back. Hata kama dunia itakugeuka, no turning back. Ukitengwa na majirani, no turning back. Ndugu zako akikutenga, no turning back. Let the devil know that we have made a decision that we shall follow him and no turning back. Simama kwa miguu yako. Oh, hallelujah. Bwana akufunulie asubuhi ya leo ile thawabu ambayo ameiweka kwa ajili yako, ili kufariji moyo wako wakati wa shida, ili kufariji katika wakati wa matatizo, ili Bwana akujibu maswali ulionayo. Inaweza kuwa pengine una maswali kama Ayubu, kwa sababu yale yanayotendeka ni magumu maishani mwako. Lakini Ayubu akamwambia Bwana, no turning back. Hata kama ni wewe unayenichinja bado nitashikamana nawe. No turning back. Nyosha mikono yako, ulitukuze jina la Bwana, ulitie jina la Bwana. Urana makata zibukaya shandalaba sintiririmu. Come on. Call upon his name. Call upon his name. Sijui ni kitu gani kimekuvunja moyo ndugu yangu, lakini tangazo ni hili, no turning back. No turning back. Pengine tayari umepata mdosi mahali fulani na anataka kukuajiri, lakini lazima ukutane naye kwenye hoteli. Mwambie nimeokoka, no turning back. Mwambie Bwana, nipe nguvu ya kutorudi nyuma, nipe nguvu ya kutoacha, nipe nguvu ya kuendelea kupress on. Neema ya kupress on. Let that grace come upon your life this morning. The grace to press on towards the mark. The grace to press on towards the mark of your calling. Because every one of us has been called by God, and there is a mark for you. Endelea kulitia jina la Bwana katika jina la Yesu. Baba, nakushukuru kwa ajili ya watoto wako hawa, nakushukuru kwa ajili ya maisha yao, nakushukuru kwa maana unawapenda, nakushukuru kwa sababu una kusudi nao, nakushukuru kwa maana una mwisho mwema nao. Ninaomba Bwana wapatie neema ya no turning back. Wapatie neema ya kuendelea, wapatie neema ya kutovunjika moyo, wapatie neema ya kusimama, wapatie neema ya kushinda dhambi, wapatie neema ya kushinda shetani, wapatie neema ya kushinda kuzimu. Asubuhi ya leo naachilia hiyo neema kwa maisha yako katika jina la Yesu.